Kitu. Tuko sehemu hiyo ya ma kuhusu kiambishi. Kiambishi ni kiungo kinachoambatanishwa kwenye mzizi ili kuleta maana maalum. Kwa hivyo tunasema kuwa kiambishi huambatanishwa kwenye mzizi wa neno ili kuleta maana maalum. Ina maana kuwa huongezewa pale kwenye mzizi wa neno ili kuleta maana maalum. Unajua vizuri kuwa mzizi wa neno ndio sehemu kuu ya neno ambayo inabeba maana kamili ya neno. Sehemu kuu ya neno ambayo inabeba maana kamili ya neno. Kwa mfano, katika neno anasoma, ukipewa neno anasoma unaambiwa tafuta mzizi na viambishi. Anasoma kwanza unaandika neno hili, unanyambua katika kauli mbalimbali. Unaweza kusema pia amemsomea, somea, somewa, wanasomeana. Kisha sehemu ambayo haibadiliki, sehemu ambayo haibadiliki ndiyo mzizi wa neno. Kwa hivyo hapa anasoma, mzizi ni somo. Ndio mzizi, ni sehemu ambayo haibadiliki baada ya wewe kunyambua vitenzi hivi katika kauli. Kitenzi hiki anasoma katika kauli mbalimbali. Anasoma, anasomea, anasomewa, anasomeana. Unapata mzizi ni som. Ukipata mzizi ni som, viambishi awali ni ana. Hivi ndivyo viambishi awali. Na viambishi tamati ni, kiambishi tamati ni kimoja a. Hiki hapa. Hivi ndivyo viambishi awali ana, kiambishi tamati ni a. Kwa sababu kiambishi tamati kinakuja baada ya mzizi wa neno, na kiambishi awali kinakuja kabla ya mzizi wa neno. Ndio maana tunasema kiambishi kinaambatanishwa kwenye mzizi wa neno, yaani kinaongezewa pale kwenye mzizi wa neno kuleta maana maalum ya lile neno. Pale ukapewa tambua aina mbili ya viambishi. Kwa hivyo umeona hapo kuna viambishi awali au unasema kimoja ni kiambishi awali, kisha kuna viambishi tamati. Tumeelezea hapo. Kiambishi awali nimekuambia hutokea kabla ya mzizi wa neno, na tamati hutokea baada ya mzizi wa neno.
This also was their store for weapons. So for weapons, that's where they kept their weapons. That is also where they kept their food. And these, they were
Ukaambiwa pale tambua mzizi wa kitenzi kifuatacho. Alisoma. Na nimekwambia pale. Hapo tuko naangalia anasoma. Alisoma. Unanyambua alisoma katika kauli mbalimbali. Alisomewa, alisomeana, alisomesha vizuri. Kisha sehemu ambayo haijabadilika ndiyo mzizi wa nini? Wa neno. Sehemu ambayo haijabadilika pale nani? So. Kwa hivyo mzizi pale ni so. Kwa hivyo lazima unyambue katika kauli mbalimbali lile neno ndio uweze kupata mzizi wa neno. Swali la o, kanusha sentensi zifuatazo. Kukanusha nilikueleza nikakwambia ni kukataa. Kukanusha ni kukataa. Alisoma chini ya mti. Kwa hivyo ukikataa inakuwa hakusoma. Hakusoma chini ya mti. Kwa hivyo nilikuwa naangalia hakusoma. Unapenda kuimba sana. Kwa hivyo inakuwa ni hupendi. Hupendi kuimba sana. Swali la pa, tunga sentensi kutofautisha maana ya unga na uga. Ulishaangalia kwa kamusi, umepata unga ni nini? Niambie, umeangalia kwenye kamusi. Unga ya kwanza umepata ni nini tayari? Nilikupa ile karatasi ya awali, unapaswa kuwa umefanya marudio. Haya, kila mtu atoe kamusi angalie sasa. Kwa sababu kama hukuangalia awali maana ya unga na unga. Unga na unga. Aha,
Unga ya kwanza.
aha.
Uwanja.
Ya kwanza ni uwanja
Uwanja. Au lia
au
kama fahali ili kuonyesha udume.
kufanya nini? Kulia.
Lia kama fahali ili kuonyesha udume.
Kwa hivyo ni uwanja, kisha lia kama fahali ili kuonyesha undume. Vizuri. Hiyo ni unga ya kwanza. Kuna mwingine kamusi tofauti na unga ya pili.
Kitu kilichosagwa na kuwa kama unga wa mahindi.
Kitu kilichosagwa. Kwa mfano unga wa mahindi, hapa tumesema ni uwanja, na hapa tunasema kama unga wa mahindi. Sentensi ambayo nilikuwa nataka pale, umeambiwa ufanye nini? Utunge sentensi. Hukuambiwa kuna wale ambao kwenye mtihani watilii waona umakinifu. Hawana umakinifu wowote, hawakutunga sentensi, waliniandikia maana. Sasa mimi nikashangaa kwa nini hujatoa maana kamilifu. Na huwezi kusema baba alikwenda dukani akanunua unga. Hapana. Mtu ambaye hajui maana ya unga hawezi akajua mpaka useme ni unga wa nini. Unga wa kupikia ugali. Yaani lazima ile maana ifanye nini? Itokee bayana. Na hapa unga ya kwanza ile haina na, lazima uwanja huo ni uone vizuri, uwanja huo ni uone vizuri. Unga wa mahindi ulimwagika katika unga wa Kasarani. Sentensi hiyo imejitokeza vizuri. Unga wa Kasarani unajua ni uwanja, si ndio? Kila mtu atakutaja Kasarani unajua.
Hata ungesema unga wa ngano ulimwagika katika, moja kwa moja unaeleweka. Hata kuna siku hizi kuna unga hata wa nini? Wakati wote kuna unga wa mihogo. Kabisa. Ukienda Uganda kwanza ndio wanatumia zaidi.
Na Waluhya.
Na Waluhya wanatumia kabisa. Unajua sisi tunaacha chakula ambacho ni kizuri, tunakimbilia kile ambacho tumefunzwa, tunasema hiki kingine kinaonja nini? Vibaya. Na hujajaribu.
Lakini unajua hiyo ugali inakaanga hivi. Alafu hujashikanga, alafu wanakula na hizo murenda, hizo za makamasi.
Zinakaa makamasi. Ndio vizuri. Kwanza nani wanaipenda sana Nigeria, ndio wanakula na ile fufu, wakati mwingine wanatengeza fufu ya hiyo. Zote zao zinakaa hivyo.
Ni kaa ni maji maji, lakini ni hivi.
Ndio vizuri. Jaribu ule, jaribu. Hata kwenye duka la jumla unaliita supermarket, si ndio? Pale unaweza kusoma, unaweza kununua pale ukapike. Hutaki kujaribu, unataka tu kushinda kile kitu kimoja tu.
Lakini si tamu.
Unaona hukula mara nyingi, wale wanakula kila siku wanahisi vipi?
Kwanza ugali na tasting.
Unaona, jaribu kila kitu. Ulikula tu siku moja ukasema si nzuri. Kuna wale ambao wanakula nini? Wanakula nyoka. Na wanasema, na wanakula kila siku na wanasema ni nzuri, si ndio? Kuna wengine wanakula panya. Kutoka Uchina wanasema wanakula nyingi, hata konokono wanakula. Kila siku wanapika. Alafu dakika mbili ukienda Marekani unaanza kupenda, na ukiwa huku huku unawala, na wako huku wanazurura zurura, mnasema hamna chakula. Pia mimi niliona kuna askari fulani ambaye nilikuwa naishi karibu naye awali, alikuwa ndiye alinifunza kupika. Unajua vile unapika kunde? Sasa yeye kunde zake si kunde, anapika, unajua hizi maharagwe. Sasa za maharagwe, matawi haya ya maharagwe. Inakuwa nzuri kabisa, alikuwa anapika kila wakati. Wala maharagwe yanakuwa vile wewe unapika kunde hivyo. Anapika tu vizuri vile unapika na anakula. Tuna chakula kila wakati, ni tamu. Nilikuwa nakula kila wakati. Hata nikizizi hivi na zila mpaka zinakuwa maharagwe. Sasa tunatoa yale mbichi, si ndio? Tunakula mpaka tunaacha yanakauka, sasa tunaweka. Kila kitu kinaliwa, ni kwa sababu hujafunzwa namna ya kukipika na hutaki kukubali. Hutaki kukubali kabisa. Tuendelee. Kwa hivyo kubali vitu hivyo. Andika sentensi zifuatazo kwa wingi. Kuandika kwa wingi, na hapa nataka wakati wote ukiandika kwa wingi unaandika kila neno, kwa sababu wengi walikuwa wanaanza vizuri na katikati unasahau neno la mwisho au maneno mawili ya mwisho. Sasa nashangaa kwa nini. Ya kwanza umeambiwa usipoziba ufa utajenga nini? Ukuta. Usipoziba inakuwa ni msipoziba. Ufa unakuwa ni nini? Nyufa. Si kila mtu alipata, utashangaa. Utajenga inakuwa ni wengi, mtajenga. Ukuta unakuwa ni nini? Ukuta. Ndio ile sentensi inasoma msipoziba nyufa mtajenga nini? Kuta. Sentensi ya pili, nilimwona mama mzee chuoni. Unaanza tena kama ulimwona, nilimwona, kwa hivyo ni wengi. Tuliwaona.
Akina mama.
Sasa hapa watu ndio walikuwa wanakosa, wanasema wamama. Hakuna wamama. Mama ni kina mama.
Tena wanawake.
Mzee, hapana, hilo ni neno tofauti. Wazee. Na wengi sana walisahau kama pale kuna chuoni, wakaandika tu chuoni badala ya wingi vyuoni. Tunawaona kina mama wazee vyuoni. Kwa hivyo lazima ugeuze kila neno. Swali la ra, andika kisawe cha mwanafunzi. Neno lingine lenye maana na mwanafunzi ni mwanagenzi. Mlafi kama fisi.
Kwa hivyo unafananisha mkaidi kama mkia wa mbuzi.